Amepigwa faini ya nusu milioni kwa kukosa kufika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu miundo msingi. Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo Karungo Thang'wa, Ole Lenku alikosa kufika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali kama alivyotakiwa. Ole Lenku alihitajika kujibu maswali kuhusiana na kesi inayohusu hatimiliki za shamba zilizouzwa na Jamii Bora eneo la Kisaju, kaunti ya Kajiado.
Kwa muda sasa, gavana wa kaunti ya Kajiado Ole Lenku amekuwa akitarajiwa kufika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu umiliki wa hati miliki za mali yaliyonunuliwa na Jamii Bora Estate kaunti hiyo, ikiwa ni mara tano mfululizo. Kulingana na kamati hiyo, walipokea mawasilisho kutoka kwa Ole Lenku Julai tarehe 19 mwaka huu, ambayo kulingana nao hayakushughulikia masuala tata yaliyoibuliwa.
Having deliberated, we have invoked section 19(1) of the Parliamentary Powers and Privileges Act that says if a governor or if any witness does not appear before the committee, he can be either fined to an amount that is not exceeding half a million. Or
Kamati hiyo sasa inamtaka gavana alipe faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukosa kutii agizo la kamati hiyo kumtaka afike mbele yao. Hata hivyo, amempa makataa ya siku 3 kuhudhuria, la sivyo ashurutishwe kuhudhuria.
Today we were expecting the governor of Kajiado, because in our previous meeting he was summoned to appear before this committee because we want him to produce evidence, document and information about Kisaju, because the residents of Kisaju, that is Jamii Bora Kisaju Estate.
Akieleza kutoridhishwa kwake, mwenyekiti wa kamati hiyo amedokeza kuwa hii ni njia moja ya kuonyesha kuwa Ole Lenku anapuuza utendakazi wa kamati hiyo.
Governor has not showed up. The committee was waiting for him. We only received a call 45 minutes before the meeting started. And we had people who had come all the way from Kajiado. They wanted to hear what the governor had to say. The members of this committee had to leave what they were doing to come and listen to the governor. But
Kikao hicho kinatarajiwa kurejelea tarehe 30 Novemba mwaka huu. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Sasa tuelekee hadi kaunti.